Tusimame, tuinue mikono kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uje Roho Muumbaji, utazame nyoyo zetu, uzijaze neema nyingi ulizoziumba nyoyo. Unaitwa Mfariji, kwa jina aliye juu, chemchemi ya uzima moto, pendo na la Roho pako. Wewe mwenye paji saba, chanda cha kuume Mungu, kiagano cha Baba, unazisemesha ndimi, nia zetu angazia, nyoyo jaza na mapendo, mwili wetu mudhaifu ukapate nguvu kwako, mbali ufukuze pepo na amani tupe hima, hivyo uwe kiongozi, tuepuke kila dhambi, kwako tukamjua Baba, tena tumtambue Mwana, nawe tunakusadiki, Roho utokaye kwao Mungu Baba atukuzwe, Mwana aliyefufuka, nawe tena mufariji kwa milele na milele. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya, Mungu wa manabii, Mungu wa babu zetu, Mungu wa malaika na watakatifu wote, Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu usiyebadilika, ni wewe unayetukusanya katika mlima huu mtakatifu ili tupokee neno lako la uzima. Yesu Kristo mwenyewe aliyekuja hapa duniani ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliye Mungu mleta uzima, aliye mapendo, aliye moto wa mapendo yenye kuwaka ndani ya nyoyo za waamini tangu siku ya Pentekoste mpaka mwisho wa nyakati na milele yote. Roho Mtakatifu, tumekualika, shuka kwa wingi, shuka na moto wako wa ajabu, moto wa Mungu, Wetu katika mlima huu wote na popote ambapo sauti hii inafika, popote tunaunganishwa na imani moja, uteketeze vyote visiyoambatana na mapenzi ya Mungu, ili tujiweke tayari kwa kupokea neno hili la uzima, tukombolewe, tuponywe, tufunguliwe, tubarikiwe kuliko kubarikiwa. Tumeweka mwaka huu mpya mikononi mwa Yesu Kristo, mikononi mwa Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, malkia wa amani, mtulizaji wa wenye uchungu. Tumeweka mwaka huu mpya katika mwelekeo wa kubadilika, kuumbwa upya na kuona maajabu ya Mungu ambayo haijawahi kuonekana katika maisha yetu, kwa sababu tunataka kuona mkono wa Bwana ukitusindikiza katika mwaka huu mzima na katika maisha yetu yote. Asante Baba wa mbinguni kwa mapendo yako juu yetu unaotuonesha leo hii katika fumbo la moyo mtakatifu wa mwana wako Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa ahadi tunazopewa katika fumbo la moyo huu mtakatifu sana wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatamani sana kwa tamaa kubwa kuona ahadi hizo zinatimilika kwa sisi yote, kwa kila mmoja wetu, kwa jamaa zetu, kwa maeneo yetu, kwa nchi yetu hii ya Kongo na kwa ulimwengu mzima. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu wewe uko mchungaji mwema, mkono wako wa baraka uko juu yetu, uko juu ya mlima huu, uko juu ya taifa letu, uko juu ya ulimwengu wote, kwa kutuongoza siku kwa siku mpaka heri ya milele. Ni wewe unaishi na kutawala daima na milele. Daima na milele. Daima na milele. Shangilia, shangilia, shangilia. Leo ni siku ya tatu ya kongamano yetu, tena ni sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Anayesimamia kongamano hili, wale waliofika jana na juzi tayari wamemfahamu. Kwa wale wanaofika leo mara ya kwanza, tusikilize kama mgeni wetu ni nani, anatoka wapi, anafanya nini na atafanya nini kati yetu. Tulinde ukimya na tufuate. Mheshimiwa Baba Frank Ngweta anayesimamia kongamano hii, kwa ruhusa ya akina Baba Askofu wetu Melkisedek Paluku Sikuli, askofu wa jimbo letu la Butembo Beni, anaye tubariki kwa sala zake katika kongamano hii ya siku tatu, aliyesimamia misa takatifu ya moyo mtakatifu wa Yesu kwa mwezi uliopita, akituonesha nafasi ya pekee ya ibada hii ya moyo mtakatifu wa Yesu katika jimbo letu la Butembo Beni. Ni yeye aliyemwalika mtumishi wa Mungu Baba Frank Ngweta kutoka nchi ya Tanzania, jimbo la Iringa. Frank Ngweta ni mwalimu na mhubiri.
Karismatiki Katoliki katika jimbo la Iringa, Tanzania. Amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake mnamo mwaka 2003, 2003. Amesoma shule au masomo ya ufuasi na uenezaji Injili katika chuo au masomo ya Biblia, ufuasi na uenezaji Injili pa Agape Center huko Dar es Salaam mwaka 2004, 2004. Baada ya hapo amejiendeleza zaidi katika chuo cha ufuasi na Injili katika kituo cha Yesu Ahurire katika nchi ya Uganda mnamo mwaka 2007, yani 2007. Baada ya hapo ameendelea na utume nchini Uganda na mafunzo endelevu hadi mwaka 2013, 2013. Baada ya kurudi nchini Tanzania, amekuwa akizunguka katika maeneo mbalimbali akifundisha na kuwasaidia watu kwa ushauri mbalimbali wa kiroho wale wanaohitaji. Mungu alipendezwa kutuletea mtumishi wake Baba Frank Ngweta kwa kututangazia habari njema ya amani, kutuombea kusudi vidonda vya ndani, vidonda vya maisha vinavyotokana na hali mbalimbali mbovu tunazozipitia tangu miaka mingi ya vita, vidonda hivyo aviombee vipate kupona, nasi tuweze kuamsha kwa upya matumaini ya kuwa kwa siku zijazo amani ya kweli yenye kutoka kwa Mungu itatusukia, itakaa na itadumu. Kwa imani hiyo tumekusanyika hapa kwa siku tatu, na tunatumaini kama matunda ya kongamano hii itaendelea kuzidishwa kwa wingi kwa siku zijazo na maisha yetu yote. Tunamshukuru Mungu kwa wale waliofika hapa kwa siku ya kwanza wakiwa wanalemewa, wakiwa wanachukua mizigo mizito, lakini leo hii wanashuhudia kwamba wamepumzishwa, wamepona, wamejikuta huru, wamekuwa wepesi. Mungu aliyeleta mtumishi wake kutuombea abarikiwe, ainuliwe, ainuliwe. Ambia mwenye ako pembeni yako, siku yako ya kukombolewa ni leo. Siku yako ya kubarikiwa ni leo. Acheni Mungu aitwe katika maisha yako yote, aitwe katika familia yako, aitwe katika kazi zako, aitwe. Acheni Mungu aitwe. Shangilia Mungu wa maajabu. Kwa maneno hayo machache tunatangaza kwamba mkutano wetu wa leo unafunguliwa. Mungu akuje atufungulie mahubiri makuu ya leo.
Ave Maria. Shalom, shalom.
Shalom.
Haleluya, haleluya. Inua mkono wako juu namna hii, mkono mmoja tu, mkono wa kuume.
Amen.
Sema: Mungu Baba,
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakuja leo mbele yako, ninakuomba Bwana,
Mwana na Roho Mtakatifu, ninakuja leo mbele yako, ninakuomba Bwana, ninapoondoka hapa siku ya leo,
ninapoondoka hapa siku ya leo,
niwe nimepokea baraka yangu yote,
niwe nimepokea baraka yangu yote,
niwe nimepokea neema zote,
niwe nimepokea neema zote,
niwe nimepokea amani tele tele,
niwe nimepokea amani tele tele,
niwe nimepokea furaha tele tele,
niwe nimepokea furaha tele tele,
niwe nimepokea uponyaji na kufunguliwa tele tele.
niwe nimepokea uponyaji na kufunguliwa tele tele.
Asante Mungu wangu,
Asante Mungu wangu,
kwa maana yote unafanya.
kwa maana yote unafanya.
Sifa na utukufu ni kwako,
Sifa na utukufu ni kwako,
kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo.
amina.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Leo ni siku njema aliyoifanya Bwana, tuimbe na kuishangilia. Najua kuna watu wamekuja leo kama baba ambavyo wamesema, lakini tukisoma kwenye Injili ya Mathayo, Yesu alipeleka watendakazi shambani, wengine wakaenda asubuhi wakafanya kazi, na wengine wakaenda mchana wakafanya kazi, na wengine wakaenda jioni wakafanya kazi. Jioni ni magharibi. Na wengine wakaenda magharibi wakafanya kazi. Cha ajabu, Yesu akawalipa sawa sawa. Halo, nataka nikutie moyo, umekuja leo, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe, na kuna jambo leo linatokea kwa maisha yako. Historia yetu inabadilishwa. 2026 ni nyingine, siyo 2025. Majina yetu yanapewa kuwa mapya. Ukitoka unatoka na neema mpya, utatoka na baraka mpya, utatoka na nguvu mpya, utatoka na uwezo mpya, utatoka na furaha mpya, utatoka na ushindi mpya na ujasiri mpya. Halo, halo, halo.
Halo.
Angalia jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie umependeza. Alafu mwambie unang'aa. Kung'aa, kung'aa, unaelewa? Unang'aa, kung'aa. Kung'ara. Mwambie unang'ara. Roho Mtakatifu ametung'alisha ndani ya siku tatu. Watu wanaweza kauliza, leo umepaka mafuta gani? Mbona unaonekana unang'ara? Mwambie mafuta niliyopaka ni yale yale, lakini kuna mafuta original imetoka mbinguni, imening'arisha ndani ya mlima wa Buhira. Halo, halo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa. Na mimi wakati wote nitakwambia usiogope. Mungu wetu yuko hai, anaishi. Mungu wetu anaokoa. Wakati na majira ya kufaa, ayayaya, hakuna ataweza zuia. Dumu katika kusali na kuomba. Sema amina. Basi tumeona siku ya kwanza namna ambavyo tunaajiliwa na neema ya Mungu, lakini jana tukasema maombi na sadaka ya mwanzo wa mwaka.
Inajenga msingi wa baraka. Fondation, uliniambia, sijasahau fondation. Maombi na sadaka ya mwanzo wa mwaka ni msingi wa baraka ya mwaka mzima. Ni kama hii jengo uko chini, uimara wa huku juu unatoka huku chini. Kwa kile tunachofanya ndani ya siku tatu, maombi tunafanya ndani ya siku tatu na majitoleo yetu ndani ya siku tatu, tunajenga ghorofa ya baraka za mwaka mzima. Ghorofa, naelewa? Oh, sawa. Kwa tumeendelea jana, na si hivyo tu, Mungu ameendelea kutuponya, ameendelea kutufungua, ameendelea kutuweka huru, na Yesu ameendelea kutembea, Yesu Kristo ameendelea kugusa watu wake. Kama umeguswa na Yesu mahali ulipopunga mkono, alafu tumshangilie wote kwa pamoja. Sawa. Sasa leo kwa wale wanapenda kuandika, andika kazi za Roho Mtakatifu. Kazi, naelewa. Kazi za Roho Mtakatifu. Hatuangalii nyingi, ila ni baadhi ya chache ambazo Roho Mtakatifu akija kwetu anafanya. Na haina maana kitu ambacho hatutakisema hapa Roho Mtakatifu hafanyi. Anafanya mengi, lakini tunataka tuone machache. Tunajua wazi kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, yaani sawa na Mungu Baba na Mungu Mwana. Katika utatu, Mungu Baba kama muumbaji, Yesu mkombozi wetu, Roho Mtakatifu ndiye kiongozi, analiongoza kanisa kupitia mababa wa kanisa. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye tunampokea wakati wa ubatizo na kipaimara. Kipaimara iko hivyo hivyo. Oh, sawa. Tunapokea wakati wa ubatizo, lakini tunapokea pia wakati wa kipaimara. Tunapokea tunapopokea sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya kitubio, maungamo na sakramenti zingine. Kila wakati tunapoenda kwa Yesu, huyu Roho Mtakatifu tunampokea. Lakini ukiangalia sana, unaweza ukagundua wengine utendaji wake hauonekani sana, kwa sababu wengine wanapungukiwa imani. Haro, haro, Ave Maria. Kwa hiyo tukisema Roho Mtakatifu, maana yake tunasema ni sawa na tunamwongea Mungu Baba, tunasema Mungu Mwana, nasema Mungu Roho Mtakatifu. Ni sawa. Na huyu ndiye Yesu aliahidi wakati anaondoka, akasema sitawaacha ninyi yatima. Yatima inaeleweka. Nitawaletea msaidizi mwingine, huyu atakaa nanyi, atakuwa mfariji wenu, atawasaidia kuomba, atawafundisha kusali, lakini atawatia nguvu. Na ndiyo maana siku ya Pentekoste, wakati mitume wakiwa hapo juu wamefunga milango yote, wanaogopa kufa kwa sababu walikuwa wamekusudia kuwaua kama walivyomuua Yesu. Kwa mitume, kwa hofu ya kuogopa kufa, wakajifungia Hapa wanaogopa kutoka, wamejaa hofu. Siku ya Pentekoste wakashangaa tu upepo ulikotoka umeingia huko ndani. Ghafla wakaona kila mtu ndani ya kichwa chake kuna moto unawaka. Halo. Ghafla unaangalia mwenzako unakuta kuna moto kwenye kichwa, alafu haungui. Ghafla wakaanza kuongea lugha nyingine. Ghafla wakapokea nguvu. Ghafla hofu ikaondoka. Ghafla uoga ukaondoka. Ghafla mashaka yakaondoka. Ghafla kuogopa kufa kukaondoka. Wakasema hatuna sababu ya kujifungia tena humu ndani. Wakafungua milango, wakatoka nje. Walipotoka nje, wanaongea kwa lugha nyingine. Watu wakashangaa, wakasema hawa watu mbona wamekunywa pombe, wamelewa asubuhi? Ndipo Petro akasema hawa watu hawajalewa, ni ile ahadi ya kipawa cha Roho Mtakatifu ndiye aliyewashukia watu. Ndio maana unaona wananena hivi, usifikiri wamechanganyikiwa. Na ndicho kitakachotokea siku ya leo. Wewe utasema tu nilikuwa Buhira, kuna jambo limetokea. Hofu inaondoka, mashaka yanaondoka, uoga unaondoka, unapewa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni kazi yake. Halo. Mafundisho yote kama Roho Mtakatifu hayupo hayana kazi. Halo. Halo. Muulize jirani yako, umeelewa? Kama utajifunza mambo mengi lakini Roho Mtakatifu asipate nafasi ya kufanya kazi, maana yake mafundisho hayana kazi. Lakini Roho Mtakatifu akija ananyeshea kama mvua. Kitabu cha Isaya ni kitabu cha Nabii Isaya 55 55. Nabii Isaya 55 10 11. Aha.
Kitabu cha Nabii Isaya kipindi cha 55 mstari wa 10 hadi wa 11 nasema hivi: kama vile mvua na theluji
Ndio. Kama vile mvua na theluji
zishukavyo toka mbinguni,
zishukavyo toka mbinguni,
wala hazirudi huko bila
hazirudi huko bila
kuunywesha udongo
kunywesha udongo
na kuuzalisha
na kuuzalisha
na kuuchipukiza,
na kuuchipukiza,
ikamupa mutu apandaye mbegu
ikampa mtu apandaye mbegu
na mutu alaye chakula,
na mtu alaye chakula,
ndivyo litakavyokuwa neno langu
ndivyo itakavyokuwa, anasema neno langu
litokalo katika kinywa changu,
litokalo katika kinywa, pumzi yake ikitoka kwenye kinywa chake, anasema hairudi bure,
halitanirudia bure,
haitarudi bure,
bali litatimiza mapenzi yangu,
litatimiza mapenzi yangu,
nalo litafanikiwa katika mambo
litafanikiwa katika mambo
yale niliyolituma.
yale niliyolituma. Anapoongea hivi, anaongea neno hai ambayo ina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Shalom, shalom. Sasa tunasema huyu Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi kwenye maisha yetu. Kama ungeniona wakati mwaka 2003 nimempa Yesu maisha, nilikuwa sina uwezo wa kuongea hata na watu watano. Halo? Hata watu watano wakiniwekea Unaelewa? Kutetemeka. Lakini Roho Mtakatifu alipokuja nikapata nguvu. Ay, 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 ay. Halo. Hofu ikaondoka, mashaka yakaondoka, kuogopa kukaondoka. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeimarisha watu kwenye kumwamini Mungu kwamba hili iliwalo na liwe, Mungu anaweza, Mungu atafanya tu. Halo. Ave Maria, Ave Maria. Kwa ninatamani utege masikio yako vizuri. Mwambie jirani yako, tega sikio yako vizuri. Ikiwezekana mshike sikio kidogo, mwambie tega sikio lako hii vizuri. Acha kusikiliza mambo uliyoacha nyumbani kule. Na Baba amesema hapa kwamba matunda ya kongamano hili wanatarajia yataonekana. Atakayefanya matunda yaonekane, Roho Mtakatifu. Amina. Tuone sasa kazi chache ambazo Roho Mtakatifu anafanya. Kisoma kwenye Biblia Agano la Kale utaona kuna manabii, kuna kina Samueli, kuna kina Elia, kuna kina Elisha, walijazwa nguvu, lakini si watu wote. Kina Daudi walijazwa nguvu, lakini sio wote. Lakini tukija kwenye Biblia pia kwenye Agano Jipya utaona Bikira Maria, mama Bikira Maria ndiye wa kwanza kupokea nguvu na Roho Mtakatifu kwa ujumbe wa malaika. Haleluya, haleluya. Na yeye alipopewa habari akasema, litakuwaje neno hili? Litakuwaje jambo hili? Malaika akamwambia, usiogope, utapewa uwezo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na hicho ukitazaa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu aliye juu, na atawa mkombozi wa maisha ya watu. Amina, amina. Sasa tuanze kazi ya kwanza. Roho Mtakatifu anatupatia ushindi, anatupa kushinda. Roho Mtakatifu anatupa kushinda. Kushinda nini? Kushinda magumu, majaribu, kushinda dhambi, kushinda dhambi, kushinda vishawishi. Vishawishi, naelewa. Kushinda vishawishi, kushinda tamaa mbaya, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye kongamano, lakini kabla hujafika nyumbani na ile nguvu umetoka nayo mlimani huku, unakutana na kishawishi njiani, kinakukamata tayari. Kwa Roho Mtakatifu akija leo anatupa kushinda vishawishi, lakini Roho Mtakatifu anatupa ujasiri, lakini sio hivyo tu, anatupa nguvu, lakini anatuongezea hamu. Hamu, naelewa, hamu ya kusonga mbele. Unajua kuna watu, kuna Wakristo wanaenda alafu anachoka. Sasa Roho Mtakatifu akija, yeye anakupa nguvu na hamu ya kusonga mbele. Magumu yakija, ndipo unakuwa na nguvu zaidi. Halo, halo, halo. Muulize jirani yako, unasikia? Mwambie tunaenda taratibu kidogo, usijali. Kwa hiyo anakupa hamu ya kupiga hatua zaidi. Pale kunapokuwa na changamoto, magumu makubwa, na wewe unapata hamu ya kusali zaidi.
Ujue Roho Mtakatifu afanye kazi. Halo, halo, halo. Tuanze sasa na kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 11 17. Amuzi watajie, inaitwa hivyo. Haya. Sura ya 6 11 17. Twende.
Waamuzi kipindi cha 6 mstari wa 11 hadi wa 17. Nasema hivi.
Ndio.
Malaika wa Bwana alikuja.
Malaika wa Bwana alikuja
akaketi chini ya ule mkuyu karibu na Ofra,
akakaa karibu na mkuyu wa Ofra
uliokuwa mali ya Yoashi
iliyokuwa mali ya Yoashi
Mwabiezeri.
Mwabiezeri.
Gideoni mwanawe alikuwa amepepeta ngano katika shinikizo,
Alikuwa anapepeta ngano katika shinikizo
ili aifiche wa Madiani,
ili aifiche kwa Wamidiani.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Malaika wa Bwana akiwa katika kupepeta ngano amejificha. Kumbuka wakati huo kulikuwa na vita kati ya taifa la Israeli na Wamidiani, na Wamidiani walikuwa wamewateka, wamewapiga, wamewanyang'anya mali zao na haki zao. Kwa hiyo hata chakula walikuwa wanakiandaa kwa kuficha ficha, wakikiona wananyang'anya. Kwa hiyo huyu Gideoni amejificha, anapepeta hiyo ngano, wakati akiwa katika mazingira ya kuogopa, malaika anatokea tayari. Ndio.
Akamwambia, Bwana yupo pamoja nawe.
Akamwambia, Bwana yuko pamoja. Katika hiyo hali ya kuogopa vita na mashambulizi na hatari ya kufa wakati wowote, malaika wa Bwana anatokea, anasema Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa.
Ewe mwanamume hodari.
Oho, mimi nasema shujaa, lakini nasema ewe mwanaume hodari.
Gideoni akamjibu,
Alipoambiwa yeye ni mwanaume hodari, akasema
Je, Bwana wangu, kama Bwana yupo pamoja nasi,
je, Bwana wangu, kama Bwana yuko pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona mambo haya mabaya yanatupata? Mwangalie jirani yako usoni afu muulize, unapatwa na nini? Halo. Kama kuna magumu yanakupata, kwenye Biblia kuna watu walikutana nayo wakajiuliza maswali, wanapoomba Mungu hajibu. Kadiri wanavyoomba ndivyo shida inaongezeka. Halo. Muulize jirani yako, ukiomba magumu yanaongezeka, yanapungua? Ni sawa.
Amen.
Amen.
Shangilia Mungu wa Abrahamu. Ekinyocho cha makala. Amen.
Amen.
Omwalimu atya wamabo wabiripata magumu isiwawazo tule wa kwanza. Amen. Ati no mu Biblia muni abali abaloloko vita, abaloloko magumu, vamasaba iwasabe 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 wawazo chalingo Mungu showiri neromo bati uteri bulio bundo bo na wamata sababero bengahe omungu ni anamukuhuna. Ave Maria, Ave Maria.
Amen.
Twanama kwa mandeke lerusi walundusutowa. Amen.
Amen. Kuna wakati Wanapamba maua afanya afulina iko wapi? Aha, hii haya hapa yako madogo haya na mengine yako ehe. Unaijua hii hapa. Hiyo hapo, kadiri unapopuliza linaongezeka. Sasa usijue kadiri linavyoongezeka linakaribia kupasuka. Si kama mtu umeelewa.
Echipuliza omomulo ukabohomo chipuliza momuka chikabe chinemuongezeka. Nero mwalimu ati kadiri ukabohomuka nacho chinemuongezeka nero chikayatulekamo ntwa chikaenda okwetuleka.
Kwa hiyo kama unaomba tatizo linaongezeka, unaomba linaongezeka, ujue linakaribia kupasuka.
Amen.
Sasa wengine wakiomba likiongezeka anaacha. Anasema linakuwa kubwa mno, ngoja libaki. Unaombea mume wako, Mungu badilisha mume wangu, anarudi nyumbani anakupiga. Unasema huyu sio wa kumwombea, nikimwombea ananipiga. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamidiani walikuwa na shida kama za kwetu, walipita wakati mgumu kama watu wa Kongo wanapopitia. Walipita mateso, walionja mauti, walionja shida na mahangaiko, lakini kadiri walivyoendelea kuomba wakahisi kama tatizo linakuwa kubwa. Malaika anamtokea Gideoni, anamwambia hapana, sio mnapoomba mambo yanaongezeka. Mungu ana majira yake na wakati wake. Inawezekana hata leo umeomba jambo limekuwa kubwa sana. Kama limekuwa kubwa sana, mwaka huu linapasuka, mwaka huu linapasuka, mwaka huu linapasuka. Ni mwaka wa kupasuka. Haleluya, haleluya. Nyanyua mkono wako namna hii, gonga jirani yako tano, mwambie pulizo linapasuka Bwana, pulizo linapasuka. Sijui mnaita pulizo, mnaita nini?
Pulizo linapasuka. Echipuliza chikatulika. Chipuliza cha magumu chikatulika. Okomwa kono.
Haleluya, haleluya. Mimi nakwambia magumu yaliyoko kwenye maisha yako, yaliyo kwenye nyumba yako, yaliyo kwa jamaa yako, mwaka huu yanapasuka kwa jina la Yesu. Haya, haya. Tikise jana kwambia usiogope.
Ingayo ule muburutisi wako buba.
Roho Mtakatifu atakutia nguvu leo. Atakutia nguvu leo. Utaomba, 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 utaomba. Hey! Ay, ay, ay. Yatake yasitake, yatapasuka tu. Na leo kuna watu wamekuja hapa, wana mapepo, wana mizimu ya kwao, wana majini ya kwao, magonjwa ya kwao. Leo tunaomba yataongezeka mpaka yanapasuka. Watatoka watu wakiwa wazima. Halo.
Halo.
Geukia jirani yako usoni, mwangalie kwenye macho, mwambie usiogope, usiogope. Leo Bwana anakuambia usiogope. Twende ndugu, soma hapa. Twende.
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Gideoni akauliza, mbona Mungu amechelewa kuja? Muulize jirani yako, Mungu amechelewa amewahi? Hayo matendo tunasikia yako wapi? Tunasikia Mungu alipasua bahari nyekundu, watu wakapita. Sasa yuko wapi? Ameenda wapi? Alifanya nini?
Yako wapi matendo yake ya ajabu baba zetu waliotusimulia
Ya ajabu. Baba zetu waliotusimulia
habari zake wakisema, Bwana ndiye aliyetuleta huko kutoka Misri,
wakisema, Wanasema Mungu ndo alituleta kutoka Misri.
lakini Bwana ametutupa,
Mimi naona huyu Bwana sisi hana mpango na sisi, ametutupa kabisa. Shike kidogo bega hivi, mwambie jirani yako Mungu hajakusahau. Usimpige ngumi, Hii ni bembeleza. Mwambie Mungu hajakusahau.
Ave Maria.
Amen.
Ndene tubakana tubaga batya. Ambo mwabere luhamu kayebohera, mwabere luhamu kayebohera, mwalushirie yochi. Ave Maria.
Amen.
Mukayebohera ibwe viti yaongezeka. Mukayebohera bwa magumu ni yaongezeka. Mwalushirie yochi.
Asante. Kwa hiyo mwambie Mungu hajakusahau. Ndio, endelea hapo.
ametutia mikononi mwa Wamadiani.
Huyu Gideoni akasema, wewe malaika uliyekuja leo, afadhali nikueleze shida zote tunazopitia. Inawezekana Mungu huko ana kazi nyingi, hajui. Mungu ametingwa, yuko busy, haelewi. Ametuacha kwenye mikono ya Wamidiani. Ndio.
Hapo Bwana akamwangalia akasema,
Hapo Bwana akamwangalia akasema,
nenda kwa nguvu yako hii
anasema leo ninakupa nguvu
ukawaokoe Waisraeli katika mikono ya Wamidiani.
ukawaokoe Waisraeli katika mikono ya Midiani. Na leo kuna mtu anapewa nguvu hapa, anapewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unakwenda kwenye nyumba yako, unakwenda kwenye jamaa yako, wewe ndio utawasaidia. Ndio.
Je, si mimi ninayekutuma?
Je, malaika akasema ni mimi ninayekutuma, usiogope.
Gideoni akamjibu, uniwie radhi, e Bwana,
Akamjibu, samahani bwana, mimi siko tayari kwenda.
nitawaokoa Waisraeli kwa njia gani?
Kwa namna gani? Ukumbuke wakati anaongea hivi, hao anaowaambia anaenda kuwaokoa wana majeshi, wana silaha, yeye hana kitu. Ana ile ubwe ya kupepetea, unajua ya kupepetea rungwe. Yeye ameshika rungwe, wenzao wana silaha. Nitawaokoaje?
Tazama, jamaa zangu ndizo zilizo dhaifu za Manase.
Jamaa zangu. Oh, ya. Mwangalie jirani yako afu muulize, jamaa yako ni dhaifu? Kuna watu ukitafuta ambao hawajasoma kabisa wako kwenu. Watu masikini wako kwenu. Wasio na elimu kabisa wako kwenu. Wasio na hela wako kwenu. Wasio na pesa. Wasio na pesa wako kwenu.
Ave Maria. Ambuye Gideoni ala utokolongolosa niakasosengano. Nana ya malaika ati ngetaokoa abana ba Israeli bomuchi nanyete sinyi uti okochindo baute okosho mundu baute noko bifaru. Ave Maria. Na chikale ko mwalimu nyatubura ati nomochanda chao abandu bomochanda chenyu bauti ukuchi abanene tobanene tulebera ukayale bomochihanda simuli nomundu oyusomire simuli noyuti omutoka amayirao nilikwanzenza shauti okomitoke iwenewene yasire. Ave Maria. Ave Maria.
Wasiofunga ndoa wako kwenu. Wasioolewa wako kwenu.
Chira ibwe wenyu yobala abakalawula.
Hakuna hata historia ya tairi la baiskeli iliyoharibika.
Ambu ukayelayo wenyu siri na kadire kechinga akabirikwa akabirehanikwa
Haleluya, haleluya.
engolongoto esiriyo.
Halafu malaika anamtokea Gideoni, anamwambia Bwana upo pamoja nao, ewe shujaa. Na kuna watu hata hapa leo napowaambia usiogope, Mungu atakuwa pamoja nawe, una watu unasema wewe unayeongea huko juu hujui maisha yetu kule nyumbani.
Hano hali abandu omwalimu ati bane mumukwama akabati isiwako buba naye bandu bo iwe ulieria kunulia lwe Tanzania shweshe ebyo tukalaba mweno.
Ndugu zangu, ninataka niwaambie, hata mimi natoka, ikiwezekana maisha nakotoka ni kubaya kuliko kwa kwako. Mimi nimezaliwa kijijini. Mara ya kwanza kumuona padri mzungu nilifikiri wamemchubua ngozi.
Ati yakalwa emulongo yabutawa. Ati ekiro kyekwanza ekiro salasunga omupe musungu mwanakati abuno babiri mwambali oluhu olweru babiri mulushako oluhu
Nilikuwa sijawahi kuona mzungu kutoka huko kijijini. Nafika barabarani nakuta barabara lami, unahitaji barabara ya lami, nasema barabara nyeusi wamepaka nini?
gudro abishaletalangira gudro inyatulia nomunoko gudro ati ebalabala ichimili eno mubakahakamochi.
Niko mdogo hapo nashangaa, huyu mtu mweupe ametoka wapi? Kijijini. Sasa Mungu akanitoa kijijini, akanileta mjini, akanitoa mjini, akanileta Kongo, ni watoe walio kijijini waende kwa Yesu. Leo Yesu yuko hapa, atafanya maajabu. Halo, halo, endelea hapa.
Na mimi ndimi mdogo nyumbani mwa baba yangu.
Umemsikia huyu? Mimi ni mdogo kwenye nyumba ya baba yangu ni mdogo.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
mimi nitakuwa pamoja nawe,
mimi nitakuwa pamoja nawe,
nawe utawapiga Wamidiani
utawapiga Wamidiani
kama wangekuwa mtu mmoja tu.
kama wangekuwa mtu mmoja. Nyanyua mkono wako leo, mwambie leo ninapiga Wamidiani. Leo Wamidiani wanakwenda kushindwa. Nataka nikukuhakikishie mama ulioko hapa na wewe dada ulioko hapa, Wamidiani walioko kwenye nyumba yako mwaka huu unaenda kuwapiga Bwana. Unapewa nguvu ya kuwapiga, unapewa nguvu ya kuwashinda. Hata kama ni magonjwa ni Wamidiani, mateso ni Wamidiani, mapepo ni Wamidiani, kila kitu kinachokusumbua ni Wamidiani. Utawapigaje? Bwana atakuwa pamoja na wewe, atakutia nguvu leo, utatoka na huo uwezo. Haleluya, haleluya. Ni inua tena mkono wako juu namna hii, mwambie jirani yako, pokea nguvu leo ya kushinda. Pokea nguvu leo ya kushinda. Aya, ya, ya, ya. Kuna watu wamekuja hapa, Wamidiani wako ndani yao. Umekuja umewabeba mpaka hapa. Asante Yesu, leo watapigwa, unatoka ukiwa mzima. Watapigwa, unatoka ukiwa mzima. Haya, haya. Halo, mwambie jirani yako Mungu anakupenda sana. Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Mwangalie usoni, usoni kwenye macho. Mwambie Mungu anakupenda sana. Alafu mwambie leo unakuwa shujaa. Shujaa ni hiyo.
Gideoni akamwambia,
Akamwambia,
ikiwa nimekubalika machoni pako, tafadhali unionyeshe ya kwamba wewe
ikiwa nimekubalika machoni pako, unionyeshe ya kwamba wewe
ndiwe usemaye nami.
ndiwe usemaye nami. Bado haamini, anataka ishara. Na mimi nakwambia leo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, utampokea Roho Mtakatifu. Utapokea kwa kiwango cha juu zaidi, kwa kiwango cha juu zaidi. Sio kwamba hakuwepo, alikuwepo. Unaweza kuona kwa nini hakufanya kazi. Naweza kukuuliza, chukua chai, weka kwenye kikombe, weka sukari, alafu usikoroge, kunywa. Inanoga hainogi?
Malaika wa Bwana
Malaika wa Bwana
akaenda akaketi chini
akaketi chini
ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi
ya mwaloni katika Ofra uliokuwa mali yake Yoashi Mwebiezeri,
Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni
na mwanawe Gideoni pepeta ngano ndani ya shinikizo kuificha machoni pa Wamidiani.
wa Madiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Akamtokea akamwambia,
Bwana yu pamoja nawe,
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
e shujaa.
Ishi hapo. Tikise jirani yako ambie wewe ni shujaa. Haijalishi wewe ni mama ni baba, wewe ni shujaa. Nataka nione mashujaa wakipiga kelele kwa Bwana. Mwaka 2026 tunapata mashujaa. Halo, halo, halo. Kwa hiyo usiogope. Mungu anakwenda na wewe leo kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kumbuka tu kwamba ukiomba tatizo likiongezeka, ujue linakaribia kupasuka. Ukimwombea baba akikupiga, unamuombea tena. Kesho akija akikupiga, unamuombea tena. Ukiona amesema usipige kelele hapa ndani, unatoka unaenda nje. Akisema nje sitaki kelele, unasema leo basi tulale wote kitandani, afu namkumbatia namna hii. Alafu unasema ninavunja nguvu zote kwa jina la Yesu zilizokamata moyo wake, ninavunja. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza aya ya 18 19. 18 19. Yeremia 1 18 19.
Yeremia kipindi cha kwanza mstari wa 18 hadi 19 unasema hivi:
Ndio
mimi mwenyewe
mimi mwenyewe
ninakufanya leo
ninakufanya leo. Mwambie jirani yako leo. Anasema mimi mwenyewe ninakufanya leo
kuwa ngome imara,
kuwa ngome imara.
nguzo ya chuma,
Tena sio ngome peke yake, unakuwa na ujasiri kama nguzo ya chuma. We angalia hiyo chuma uliyokaa nayo ilivyo. Halo, unaiona hiyo chuma? Na Mungu anakufanya kuwa chuma. Unakuwa jasiri wa kiroho kama chuma. Ndio.
ukuta wa shaba
Ukuta wa shaba
wa kupingia chini yote.
wa kupigia chini yote.
Ndio
Wakupingia falme
wakupigia falme
wa Yuda na wakuu wake,
na hayo mengine yote. Ehe.
wakupingia makuhani na taifa nzima.
Ehe. Ehe.
Watapigana nawe,
Watapigana nawe
lakini hawatakushinda.
hawatakushinda. Taka kuona kelele za wanaosema wao ni washindi kwa jina la Yesu. Watapigana na wewe hawatakushinda. Wakija usiku wamezoea kukaba, wakija kesho wanakuta umekaa unaomba. Watakulinda mpaka asubuhi. Waliofikiri mwaka huu unakufa, kwa jina la Yesu hautakufa. Waliosema utashambuliwa na magonjwa, tunasema leo unapokea uponyaji, unatoka ukiwa mzima kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Waliosema biashara yako itaharibika, mwaka huu ni mwaka wa kustawi, utastawi na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema ukilima mashamba yako hautavuna, mimi nakwambia utavuna, utakula mwenyewe, utapata raha wewe na nyumba yako. Watapigana hawatakushinda. Inua mkono wako namna hii juu, gonga tano na jirani yako, mwambie wewe ni mshindi Bwana, wewe ni mshindi Bwana.
Patia mwingine sango, sango. Umupe mwingine sango, mwambie wewe ni mshindi. Wewe ndiye akasangoti, wewe ni mshindi.
Aya, sango. Haya, patia sango, mwambie wewe ni mshindi kabisa. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Dawa ya kumshinda adui yako ni kumwambia umeshinda, hata kama amekupiga ngumi umevimba, unamwambia umenipiga leo, kesho zamu yako.
Atie dawa eyerishinga omundu amanya ati mwakakuhunza mwakwelikofu eriteberia biri bimba owamubora uti omunja naye ngashakulakaya nawe iwalolako atege dawa y'ushindi. Amen.
Amen. Inawezekana umepigwa na magonjwa sawa, umepigwa kwenye pesa hakuna, umepigwa maisha ya jamaa yako na familia yako, umepigwa kwa watoto, unasema sawa, lakini 2026 ninaamka kwa nguvu mpya, kwa uwezo mpya, kwa mamlaka mpya, kwa ujasiri mpya, kwa neema mpya, kwa ushindi mpya, nitakupiga na wewe. Haleluya. Ulimaliza kusoma barua ya Mtume Paulo kwa Warumi, Warumi 8 35 35 39. Wewe unafikiri kwa nini Daudi alimshinda Goliath? Ni kwa sababu Daudi alijiamini na alimwamini Mungu wake ni mkubwa kuliko Goliath. Halo, sijui kama mnanielewa. Mfilisti. Kwa nini Daudi alimshinda Mfilisti? Kwa sababu hakuangalia umbo la ukubwa wa Mfilisti, ila aliangalia nguvu ya Mungu aliye upande wake. Kwa hiyo usiogope vitisho vya adui, hata kama yanaonekana ni makubwa sana. Mungu wetu ni mkubwa kuzidi kila tatizo. Ndiyo, twende.
Waroma kipindi cha 8 toka mstari wa 35 hadi wa 39 inasema hivi: Nani ataweza kukutenga na mapendo ya Kristu?
Ndiyo. Ni nani ataweza kukutenga na mapendo ya Kristo? Muulize jirani yako ni nani? Anasemaje? Ehe, ndio.
Ati ni taabu au misongo Dhulumu
Ni tabu au misongo ya roho.
au njaa au uchi
Au njaa au uchi
au hatari
au hatari
au upanga,
au upanga,
kama ilivyoandikwa kwamba
kama ilivyoandikwa kwamba
kwa ajili yake tunauawa
kwa ajili yake tunaumizwa mchana na usiku,
mchana kutwa, tunaangaliwa kama kondoo waendao kuchinjwa.
kama kondoo waendao kuchinjwa.
Lakini mambo haya yote tunayashinda kabisa kwa nguvu yake yeye aliyetupenda.
Lakini mambo hayo yote tunayashinda kabisa kwa nguvu yake yeye aliyetupenda.
Nani hakika kama
Na ni hakika kama
wala mauti wala uzima wala pepo wala watawala wala mambo ya sasa
hakuna mauti wala uzima wala pepo wala watawala wala mambo ya sasa
wala mambo yatakayokuja
wala mambo yatakayokuja
wala wenye uwezo wala nguvu za juu wala za chini wala kiumbe chochote kingine hakitaweza kututenga
wala wenye uwezo wala nguvu za juu wala za chini wala kiumbe chochote kingine hakitaweza kututenga na mapendo yake Mungu yaliyotufikia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
na mapendo yake Mungu yaliyotufikia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Shangilia huyu Yesu. Lazima tujue kwamba pendo la Mungu ni kubwa zaidi ya chochote. Pendo la Mungu halilinganishwi na chochote. Na Paulo anathibitisha hii kwamba katika maisha yake amepitia taabu, lakini anasema katika yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Amina. Mwambie tena jirani yako, wewe unashinda leo. Mwambie mwaka huu wewe ni mshindi. Tena usiogope, wewe ni mshindi. Tusome kidogo kitabu cha Kanisa Katoliki namba 2852.
Katikisimu ya Kanisa Katolika 2852
Ndio.
inasema hivi: makosa yenu
Na kusamehe makosa yetu,
analinda pia
analinda pia
na kuwakinga na hila za Ibilisi.
na kuwakinga na hila za Ibilisi. Hila wanaelewa?
Ndiyo
Ni kweli? Hila.
mtego
Sawa. Mtego. Hila, wivu mnajua. Wivu inaeleweka.
wivu
Wivu. Sasa anaposema hila, maana anasema wivu wa shetani.
wa shetani.
Shetani ana wivu. Unaelewa wivu? Muulize jirani yako, una wivu? Na
Wanamabuli ondikwe sulimo wivu mubulaye
manini? Majede. Mayele. Aya, hiyo mayele. Sasa anasema tutashinda na mayele ya shetani.
ya shetani.
Muulize jirani yako, una mayele na mimi? Mbona kama hawaielewi? Ngumu. Twende.
Anayepigana nanyi
Anayepigana nanyi,
ili adui aliyezoea
adui aliyezoea,
kuwaingiza katika kosa
anayezoea kuwaingiza katika kosa,
asiwashinde.
asiwashinde. Halo. Adui anayewaingiza katika kosa Mwaka huu asikushinde. Sema amina. Kuna mtego mahali amekuwa akiuweka, halafu ukipita unanasa. Sasa nasema hivi, mwaka huu huo mtego utateguka wenyewe. Utapita na nguvu mpya, utapita na uwezo mpya, utapita na neema mpya, utapita na kibali kipya. Ehe.
Anayemwamini Mungu haogopi shetani.
Anayemwamini Mungu Fafanua. Inaeleweka?
Ndiyo, inaeleweka.
Muulize jirani yako, unamwamini Mungu? Anasemaje? Alafu muulize, shetani unamuogopa au umuogopi? Kuna anasema simuogopi shetani.
Ave Maria. Ndio matubulie ulizo. Nero ulizo twababulanga tuwe tutichabanene. Abaoma bana matajibia. Bamatubulia unichiririe Nyamuhanga, unichiririe. Ne shetani mukana kwa yobo. Ha. Anasema wanaogopa shetani tena wanamwamini Mungu.
Ni sawa, wamesema kweli. Sasa mimi nakwambia fundisho la kanisa linasema hivi, anayemwamini Mungu hamuogopi shetani.
Haogopi shetani.
Fafanulie hii.
Oyuchiririe Nyamuhanga shalikwe shetani yobuba. Manake ukiamini Mungu hauwezi ogopa shetani. Utamuogopa juu ya nini? Na Mungu ni wa nguvu. Amen.
Halo, mwambie jirani yako usiogope shetani, mwamini Mungu naye atakushindia. Twende ya pili. Hiyo tumesema ya kwanza, Roho Mtakatifu anatusaidia kushinda. Ya pili, Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kiroho wa kuona mbali zaidi ya magumu. Uwezo wa kiroho wa kuona mbali zaidi ya magumu. Zaidi ya magumu. Unajua, ngoja nikwambie, kila gumu unalopita nyuma yake ndiko kuna baraka yako. Si kama nitaeleweka. Kila gumu linalokuja, ukipambana, ukiweza, nyuma ya hiyo gumu ndio iko baraka yako. Hakuna mahali utapita pasipo changamoto. Kwa hiyo magumu yakija yanakuimarisha kwa ajili ya kupokea baraka yako ya wakati unaofuata. Lakini sio hivyo tu, magumu yanapokuja yanataka kukuthibitishia kwamba Mungu ana nguvu kuzidi magumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake wakati wa magumu anakutia nguvu. Na ndio maana ukisoma kwenye Injili ya Mathayo, hiyo hatutaisoma, ile sura ya 4, unakuta Yesu alipojaribiwa na shetani, mwisho wa siku anaposhinda anasema malaika wakaja wakamtia nguvu. Manake Roho Mtakatifu kazi yake ni kukuimarisha mpaka ufike mahali ambapo yeye Mungu anataka ufike. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 29 hadi 31. 29 31. Isaya 40 40 29 31.
Isaya 40 mstari wa 29 kuendelea hadi 31.
Inasema hivi:
Ndio.
anampa nguvu yule aliyezimia,
Anampa nguvu yule aliyezimia,
anayemwongezea nguvu yule aliyelegea.
anamuongezea nguvu yule aliyelegea. Muulize jirani yako, umelegea au umezimia? Maana kati ya hayo mawili, aidha kulegea au kuzimia. Inawezekana hujazimia kwa sababu umekuja, lakini umelegea. Lakini labda umekuja pia umezimia kabisa, kiroho hakuna kitu. Anasema wanaozimia anawapa nguvu na wanaolegea anawaongezea. Ehe.
Vijana wanachoka na kuzimia,
Na vijana wanachoka na dunia, wanazimia.
wanaume vijana wanapepesuka sana.
Wanapepesuka. Aya. Unaelewa kupepesuka? Oh. Ndio huko, sio? Yaani wamechoka kiroho mpaka wanapepesuka.
Lakini wale wanaomtumainia Bwana
Wale wanamtumainia Bwana
hupewa nguvu mpya,
hupewa nguvu mpya,
huota mabawa kama tai,
wanaota mabawa kama tai,
hupiga mbio wala hawachoki.
hupiga mbio wala hawachoki. Yuko mtu hapa mwaka huu hatachoka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anakupa nguvu, unaota mabawa ya kupaa kama tai, hautachoka. Sema amina, amina. Kama tai. Sasa tumesema Roho Mtakatifu anakupa uwezo wa kuona mbali zaidi ya tatizo. Ukiwa mgonjwa, unajua zaidi ya ugonjwa ukiisha, mimi ni mzima. Kwa hiyo unaanza kupanga mipango ya mtu ukiwa mzima, unatembea una afya yako. Mwaka huu nitafanya 1 2 3. Mwaka huu nitajenga nyumba nzuri. Mwaka huu nitamtumikia Mungu. Mwaka huu nitafanya biashara. Uko kitandani unapanga mipango. Mwaka huu nitafanya, mwaka huu nitafanya huduma, mwaka huu nitafanya. Ukiwa katika hali fulani mbaya, lakini ndani yako unaona mbali. Ndiyo sifa ya tai. Kama unamfahamu huyu ndege anaitwa tai. Tai ni ndege moja anaenda huko juu. Watajie.
Ndege yenye baba nataya tukaolale otonomo lisamba omochira egle
Hiyo eagle. Sasa huyu eagle, huyu tai ana uwezo wa kuona mbali. Wenzetu wanasema akiwa huko juu maili 200 juu. Maili ni nini?
kilometa.
Kilomita ni zaidi ya maili. Maili ni zaidi ya kilomita. Hamna hiyo nyingine. Oh. Kilomita 200 huko juu, anaona mdudu kidogo yuko hapo chini. Hata kama ni nyoka, tai anamkamata. Akitoka huko juu, anamuona nyoka yuko huko chini, anaenda anamkamata katikati hapo, anaacha kichwa huko, anaacha mkia huko, anakamata katikati, alafu anakwenda naye juu. Akienda juu, anamwachia nyoka. Nyoka anashuka, oh, anapepesuka, amesema oh, kizunguzungu, kizunguzungu. Anataka kufika chini, tai anakuja anashika, anapanda tena. Anakwenda naye juu, anaenda juu, anamwachia nyoka huyo, anakaribia chini, anashika, anaenda tena, mpaka nyoka na sumu yake anachanganyikiwa na kwisha, anamkula nyama. Si kama tumeelewa.
Zeeka. Huyu tai amekuwa mzee, ndio maana wenyewe wanaishi nchi za baridi kali sana. Anaenda mlimani huko juu, anaingia kwenye mapango yenye barafu, anakaa huko, yale manyoya yaliyozeeka yote yanatoka, halafu anasubiri yaote mengine. Hakuli chakula huko zaidi ya siku 50 amekaa hapo, yakitoka yale yote yanaota mapya. Anapotoka huko, alienda akiwa mzee, anarudi akiwa kijana. Umekuja leo ukiwa mzee, utakwenda na Roho wa Bwana ukiwa kijana, utapanda juu kwa mbawa kama tai, kama kijana. Kwa hiyo hata wazee walioko hapa leo wanapewa ujana katika Roho Mtakatifu. Watasimama na kuomba, watasimama na kunena kama kijana. Tikisa jirani yako, ambie we kijana inuka, we kijana inuka, we kijana.
Binga yonde tuwe mulwana hagana. Wamabe banakala muno birukaso ba Mombasa, muno birukaso ba mulwana amene.
Na ndio maana mara nyingi huwezi kukuta tai mzee, wote ni vijana. Halo.
Halo.
Na ndio maana hapa katika roho wote ni vijana. Wengine hapa ni miili tu imezeeka, lakini ndani wewe ni kijana. Mwaka huu unaimarishwa kwa jina la Yesu Kristo, ukawe tishio mbele za adui zako. Kwa nje wakikuangalia wanasema huyu mbona ni bibi, lakini wakikuchungulia ndani wanaona ni mtu hatari.
Bakali abakakolangere bambo aligone mukekulu, lakini bamalebye mwesisha ukaliri omunyamuhanga.
Haleluya. Shalom, shalom. Ninaona mtu leo anapewa nguvu hapa. Leo unapyaishwa maisha yako hapa, sema amina. Unapewa macho ya roho, sema amina. Unapewa baraka mpya, sema amina. Kwa hiyo wasikudhalau kwa sababu wewe ni mzee. Zaburi sura ya 103 aya ya 5. 103 aya ya 5. 103 aya ya 5. 5. Wakati naitafuta 103 aya ya 5. Soma hii wakati unatafuta. Ndiyo. Aya, sasa twende.
Yeye anashibisha mema maisha yako,
Yeye anashibisha mema maisha yako.
ujana wako unarudishwa upya
Ujana wako unarudishwa upya
kama wa tai.
kama watai. Kwa hiyo hata vijana ujana wao umerejewa, umeharibiwa, leo unarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anarudisha maisha yako, unakuwa kijana. Lakini kwenye Biblia ya kwangu anasema aushibisha mema uzee wako. Hii sasa ni ya wazee, hii ni ya vijana, hii ni ya wazee.
Kwenye Biblia yetu ni Zaburi 102 mstari wa 5.
Na ujana wako anasema utarejeshwa kama tai. Haleluya. Ndugu zanguni, tutadumu katika Bwana kama Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu na kuona mbali. Mimi nakuombea tu kwamba katika yote ambayo unapitia, sio kwamba Mungu haoni na sio kwamba Mungu hasikii. Mungu anaona na Mungu anasikia. Isipokuwa mbele ya hicho unachokipitia utamtukuza Mungu. Kishinda tu. Na Yesu alimwambia Mariamu na Martha wakati amewapeleka pale kaburini, Ndugu yao amekufa pale, anatoa harufu mbaya. Wakasema Bwana ananuka. Yesu akasema, sikuambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unaonekana katika mazingira dhaifu. Katika kushindwa ndipo Mungu anapojitukuza. Inawezekana kwa nguvu zako za kusali umeshindwa. Leo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kuomba mwenyewe. Maana anasema anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Katekisimu, nadhani kwa sababu ya muda tutaisoma, andika 1308. 1300. Vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vinavyofaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atusaidie kuchambua mambo, tuchukue yanayofaa. Tufanye biashara za kufaa, tufanye kazi za kufaa zisizoleta hatari kwenye maisha yetu. Ndio.
Waefeso kipindi cha kwanza mstari wa 15 hadi wa 18 inasema hivi: ndiyo maana na mimi niliyesikia habari za imani yenu kwa Bwana Yesu na za mapendo yenu kwa watakatifu wote, siachi kumshukuru Mungu kwa ajili yenu,
Ndio. Ndio. Siachi kumshukuru Mungu kwa ajili yenu,
nikiwakumbuka katika sala zangu.
nikiwakumbuka katika sala zangu.
Namuomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Muomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba mwenye utukufu, awape ninyi roho ya hekima
Baba mwenye utukufu, wape ninyi roho ya hekima,
mupate kupokea ufunuo wake na kumtambua kweli.
ufunuo wake na kujua ukweli.
Awaangazie macho ya moyo wenu
Awaangazie macho ya mioyo yenu,
mupate kujua gisi
mpate kujua jinsi
yalivyo makubwa matumaini
yalivyo makubwa matumaini
aliyowapatia ninyi
aliyowapatia ninyi
kwa wito wake.
kwa wito wake. Ave Maria. Mwaka huu hata watu wa kutembea nao, wa kuhusiana nao, ni lazima pia Roho Mtakatifu akusaidie. Si kila rafiki anakusaidia kumjua Mungu. Wako marafiki watakao kupoteza, na kuna watu waliopotea kwa sababu ya kupata marafiki wasiofaa. Kama mtu haendi njia ya Mungu, wakati fulani si lazima uambatane naye kama huna uwezo wa kumshawishi akakufuata, kwa sababu usipoweza kumshawishi akakufuata, atakushawishi utakuwa kama yeye. Halo, ulize jirani yako, rafiki yako ni nani na saa hizi yuko wapi? Halo, wewe una rafiki, wewe uko hapa, yeye hayuko hapa, hata ujui anafanya nini. Ukienda ukimwambia Bwana, tulikuwa kule mlima Vuhira, kumekuwa kuzuri, anakuambia wewe wachana na Vuhira. Rafiki yako anaweza kukupoteza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akujalie hekima. Simaanishi uwachukie watu, wala hatusemi uwakatae watu. Tunatakiwa kuwasaidia watu wawe kama sisi, lakini hawana uwezo wa kutubadilisha sisi tuwe kama wao. Halo, halo. Hata mtu wa kukusaidia kiroho pia lazima ujue ni nani. Halo, ni nani anakusaidia? Anasali wapi? Mko naye au amechomoka kidogo? Hamko naye kanisani? Hayo, angalia kwanza jirani yako usoni, muulize, hivi wewe kila siku watu Wote au leo tu ndio umekuja? Maana kuna watu wanasali Christmas na mwaka mpya, alafu wanasubiri Pasaka, Christmas, mwaka mpya. Muulize jirani yako, huwa tuko wote au ni leo tu? Au mwambie karibu sana, hata leo tu si mbaya, karibu sana. Haleluya. Hebu soma Katekisimu Katoliki namba 2690. Soma kidogo hapo.
Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2690, namba 2690 inasema hivi: kwa ajili ya hiyo
Ndio. Kwa ajili hiyo
Roho anayetaka kuendelea katika ukamilifu,
Roho anayetaka kuendelea katika ukamilifu, roho
roho inayotaka kuendelea katika ukamilifu
inayotaka kuendelea katika ukamilifu,
lazima kadiri ya ushauri
lazima kadiri ya ushauri
wa Mtakatifu Yohane wa Msalaba
Yohane wa Msalaba
kuangalia vizuri
kuangalia vizuri ni katika mikono gani
ni katika mikono gani imejiweka,
imejiweka, kwani
kwani atakavyokuwa mwalimu
atakavyokuwa mwalimu
ndivyo atakavyokuwa mwanafunzi.
ndivyo atakavyokuwa mwanafunzi. Kaa kidogo hapo. Tumekuwa na changamoto maeneo mengi, unakuta wakarismatiki kadhaa wameondoka, wameenda wameanzisha kakitu pale, wengine wamehama, wamehamia kule. Anasema hivi, roho inayotaka kuendelea lazima ujue unajiweka kwenye mikono ya nani. Mengine hayo yanaitwa makanisa ya watu. Hili kanisa eklezia, hii eklezia sio ya mtu, ya Yesu. Halo, halo, hii ni eklezia duniani kote, sio ya mtu, ni ya Yesu. Lakini mengine utasikia kanisa ya fulani. Angalia kwanza jirani yako usoni, ambie vipi bwana? Kama unataka kuendelea, angalia unajiweka kwenye mikono gani kukua kiroho. Kwa nini? Kwa sababu alivyo mwalimu ndivyo alivyo na mwanafunzi, alivyo kiongozi ndivyo alivyo na mwanafunzi. Mimi nashangaa kuna watu wanaamua kuondoka hapa, anaenda mahali mpaka unashangaa hivi huko amefuata nini? Unajua toyo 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 hamjui? Ina matairi 1, 2, 3. Bajaji ya mizigo sasa, sio ya kupakia watu. Ya mizigo hii. Ndakupa mfano. Bwana moja
Mwalimu anatufundisha triporter ya kubeba mizigo bila bajaja,
Bwana moja alikuwa anasafiri na wenzake, wamepanda treni. Treni unajua? La moshi.
gari la moshi.
Gari la moshi. Sasa kule kwetu sasa hivi tuna gari la moshi la mwendo kasi, inatumia umeme. Ikipita hapa inapita sha kama umeme. Sha. Hiyo inaitwa mwendo kasi. Mwendo kasi unahitaji nini? Hiyo train.
Wanasema train à grande vitesse, manake ya kukimbia sana, Iko sawa courant électrique.
Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanasafiri na hiyo treni, hiyo gari ya moshi ya mwendo kasi. Hiyo gari moshi ikafika kituo, ikaweka breki. Mwambie jirani yako ni mfano. Mwambie jirani yako ni mfano. Wakati wamekaa hapo, huyu mmoja akasema, mbona treni haiondoki, tunachelewa. Wenzake wakasema subiri. Akasema hapana, tunachelewa, tutafute nyingine tupande. Wenzake wakasema haa, hii ndio mwendo kasi, wewe tulia tu, ikiwashwa hapa itakwenda kasi. Yeye akasema mimi natafuta ingine. Wanakwenda wapi? Kongo Kinshasa. Akaona toyo hiyo pa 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 ya kupakia mizigo, akasimamisha akapanda.
Amalangire triportere eyekiriya bendo amemaniayo amaenda moyo amashietre
Kwa hiyo anaenda Kinshasa, amepanda toyo pa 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 pa. Anakwenda Kinshasa pa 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 pa, amepanda toyo, ameshuka kwenye mwendo kasi. Cha kushangaza, rubani wa mwendo kasi amefika hapo, dereva akaiwasha hiyo mwendo kasi. Ilipowaka inawakuta njiani, ikawapita sha. Kwa hiyo wamebaki wanaona ile. Mwambie jirani yako umeelewa. Mwambie usipande toyo. Acha kwenda kupanda toyo.
soya sambo motriportere washievoitire.
Hii kanisa Katoliki ni mwendo kasi. Na sasa Roho Mtakatifu ameliwasha tayari. Ni mwendo kasi, ni mwendo kasi. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko hapa ulishuka bahati mbaya ukapanda toyo, leo tunakwambia rudi nyumbani, kumenoga. Nyumbani kumenoga. Hey!
Kanisa Katoliki inakimbia. Iko tre Ave Maria haiko sawa triportere ya kwenda polepole. Kama ulishuka kama tre unaenda mtriportere, rudia, tunakupokea.
Angalia jirani yako, uliza wewe ulipotea. Watasema usikae huko, hakuna nguvu ya Mungu, njoo huku. Sema hapana, nimegundua siri. Yesu yuko hapa na Roho Mtakatifu yuko hapa na Mungu Baba yuko hapa na mababa wa kanisa wako hapa. Sitoki, tutabaki hapa hapa, na hii ni mwendo kasi. Halo, halo, halo.
Halo.
Acha kupanda hicho
Triportere.
kiliprote.
Manake ene hesomo hiringe triportere. Tonama kwa maana esomo hike ni triportere. Sasa na kanisa Katoliki ni tre eikatebeta. Awo tunatoka kwa watu ni avyo ikatebete. Woluwa ike Goma yuko 30 minutes. Amen. Tukatwa rondia Yesu njo tukalutwa musunga tukakana ya naye. N'abande baende ten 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 ten. Amen. Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akupe hekima. Umejiweka kwenye mikono ya nani? Fikiri huyo mtu akifa utaendelea.
Tunakwamene mokalo mu kanisa Katoliki wamaye mukasomoko mundu. Odero omundu oyo amabihola akasomako kakadiendelea.
Angalia jirani yako usoni, muulize mbona unachukia? Au ni wewe ulienda nini? Haleluya, haleluya.
Amen.
Huu ni mwaka mpya. Kama unaanza mwaka mpya, amua kutafuta watu sahihi watakao kusaidia ili uongezeke kiroho. Sema amina.
Amina.
Namba nne, tunaenda haraka kidogo. Namba nne, Roho Mtakatifu anakata kiu ya dhambi. Kata Una hamu? Hauna hamu ya Yesu, una hamu ya dhambi. Roho Mtakatifu akija anaikata hiyo, inakuwa haipo. Injili ya Yohane sura ya 7:37. Yesu aliposimama siku ya mwisho ile siku kuu, anasema kila unaye kiu aje kwangu. Soma haraka, Yohane 7:37.
Yohane kipindi cha 7 mstari wa 37.
Ndiyo,
Siku ya mwisho iliyo kubwa katika siku kuu, Yesu alisimama hekaluni akapaliza sauti akisema, mtu akiona kiu aje kwangu tena anywe.
siku ya mwisho iliyo kubwa katika siku kuu, Yesu alisimama hekaluni akapaza sauti akasema, mtu akiona kiu aje kwangu tena anywe. Ehe,
38.
ndiyo,
Mwenye kuniamini,
mwenye kuniamini
kama yasemavyo maandiko, mito ya maji yenye uzima itatiririka kutoka ndani yake.
kama asemavyo maandiko, mito ya maji yenye uzima itatiririka kutoka ndani yake.
Alisema hayo akimtaja Roho
Alisema hayo akimtaja Roho
watakayempokea
atakayempokea
baadaye wenye kumwamini.
baadaye wenye kumwamini. Mwambie jirani yako leo unapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakata kiu ya tamaa mbaya, anakata kiu ya kuiba, kiu ya kusema uongo, kiu ya kusengenya, kiu ya uzinzi. Vijana, kiu ya mabaya mabaya. Wengine ndani yao wana kiu ya kuua watu. Yaani unaona mtu unatamani akufe. Roho Mtakatifu akija anaondoa hiyo, anakata kiu yake, inakuwa ni kumwaza Yesu tu. Unampenda Yesu tu, unampenda Yesu tu, unawaza habari ya Mungu tu. Kwa hiyo kiu yoyote ambayo sio ya Mungu, leo Roho Mtakatifu anapita anaiondoa. Sema amina. Namba 5, Roho Mtakatifu anatujalia neema ya kumpenda Mungu na watu. Neema ya kumpenda Mungu na watu. Penda Mungu na watu. Penda Mungu na watu. Lakini si hivyo tu, na nguvu ya kuinjilisha, hamu ya kuinjilisha, neema ya kumpenda Mungu na watu na nguvu ya kuinjilisha. Ukiwapenda watu utawainjilisha. Kuinjilisha, naelewa. Ukiwapenda watu utatamani wamjue Mungu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. 1 mstari wa 8. 1:8.
Matendo ya Mitume kipindi cha kwanza mstari wa 8 inasema hivi: lakini mtapewa nguvu ya Roho Mtakatifu
Ndio. Pewa nguvu ya Roho Mtakatifu
atakayekuja juu yenu,
atakaye kuja juu yenu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea yote na Samaria na mpaka mwisho wa dunia.
kuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yudea yote na Samaria yote mpaka mwisho ya dunia. Roho Mtakatifu akija analeta neema ndani yake, unampenda Mungu na watu. Kwa hiyo hutatamani watu wasimjue Mungu. Sema amina. Lakini Roho Mtakatifu ni mfariji na mponyaji wetu. Namba 6. Fariji na mponyaji. Anafariji, anaponya. Ndugu zangu, ninasema haya nikijua kwamba wengi bado tuko hapa tunahitaji kuponywa. Wengi tuko hapa tunahitaji mioyo yetu kuponywa. Wewe usipate shida, Roho Mtakatifu leo na Yesu akiwa hapa Tembea ndani yako, wewe jiachie kwake, alafu atakuhudumia. Amina, amina. Sasa namna gani naweza kupokea? Kidogo tu. Unataka kupokea, kwanza ondoa hofu. Ondoa hofu. Ondoa hofu. Pili, tamani kupokea. Sina hofu lakini natamani kupokea. Wangapi wanatamani kupokea? Aha. Shangilia Roho Mtakatifu. Tamani kupokea. Lakini hiyo hofu tunasema ni hofu ya Roho Mtakatifu akija nini kinatokea. Wewe usiwaze nini kinatokea. Wewe jiachie. Hii ya tatu, jiachie. Kujiachia ni kufanyaje? Ndivyo kujiachia. Jiachie kwa Roho Mtakatifu, yeye akufanye anavyotaka. Akufanye anavyotaka. Ni mponyaji na mfariji. Wakati huo anapotembea katikati yetu, ataendelea kutuponya, ataendelea kutuimarisha na ataendelea kutufariji. Sema amina. Sema amina. Nne na mwisho, omba. Omba utapewa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuombewa, lakini kuna wakati tutasema sasa muombe Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakuja kwako, atashusha mapaji yake, karama zake, vipawa vyake, neema zake, uponyaji, kufunguliwa na kuwekwa huru. Tikise jirani yako, mwambie sio muda mrefu naanza kupokea. Mwambie hata sasa umeanza kupokea. Tikise, mwambie hata sasa unapokea. Mwambie pokea, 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 pokea. Shangilie Roho Mtakatifu kwa makofi.
Ave Maria. Tumshangilie Mungu Baba. Tuongeze shangwe.